Yes, mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana ndani ya kijiwe cha burudani, platform ambayo tunazungumzia masuala mbalimbali ya muziki. Leo tumekuja kuzungumza na wenye viwanda vyao vya muziki, wale watu ambao wanatuhakikishia tunapata burudani bora ya muziki. Hapa niko na director pamoja na ni director lakini pia ni producer. Utakwenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na hii shughuli ya udirector na uproducer. Inawezekana tukawa una enjoy mapishi lakini hujui yanapikwaje. Sasa leo utakwenda kufahamu kupitia Fahamu Zaidi Channel, kupitia kijiwe cha burudani, na utakuwa nami Justin Kosan nikusitu, twende sote sako kwa bako. Maji, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na producer lakini pia ni director wa Bongo Flava, nasema wa muziki wa aina yoyote hapa. Jamaa anajiita Director Fadi. Yes, tunakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na shughuli nzima na kazi nzima ya director na producer. Bwana Director Fadi, karibu sana Fahamu Zaidi Channel.
Asante kwa kunikaribisha katika chaneli hii pendwa, Fahamu Zaidi Channel FZC. So nashukuru sana kwa mwaliko wenu. Yeah.
Karibu sana, pole na majukumu pia.
Asante, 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 asante.
Tuanze kwanza kuzungumza tunaona Director Fadi, hebu jitambulishe rasmi sasa kwa faida ya shabiki yako. Unaposema Director Fadi, jina kamili ni nani na shughuli ambazo unazifanya?
So jina kamili naitwa Fadhili Pepele. But kisana sana mziki kindustry najiita Fadi. Ni short ya jina langu Fadhili kama unavyoelewa. Okay, shughuli ambayo naifanya mimi na produce pia na direct miziki aina yote. Na produce miziki ya Bongo Flava, na produce hip hop, na produce R&B, na produce dance, rumba, na produce kila aina ya muziki. Pia kwenye shughuli zangu za director sio muziki tu. Na direct hadi movie, na direct vitu kibao ambavyo na direct.
Hadi movie.
Yaani vyote nafanya, vyote nafanya.
Unyama mwingi au sio?
Oh, yaani issue ya movie kwanza ndio ilikuwa ya kwanza kabla hata ya muziki. Movie ambazo nimefanya hadi leo so zaidi ya so chini ya 10. Movie ambazo nimedirect mwenyewe, nimefanya editing mwenyewe. Kwa hiyo nimetoka huko kwenye movie alafu nikaja kwenye muziki.
Sawa, hayo ya movies tutazungumzia baadaye kwa sababu najua yote ni burudani. Ila sasa twende tubaki kwenye muziki, kwenye kudirect na kuproduce muziki. Shughuli ya kuproduce kwa maana ya kuwa producer na director wa muziki ulianza lini? Muda gani ambao mpaka sasa hivi umechukua uzoefu wa director?
Issue ya producing nimeanza nikiwa mdogo sana. Nikiwa shule ya msingi kama darasa la 6 hivi, nakumbuka ilikuwa 2010 au 11. Ni huko nilianza kama producer. Baada ya miaka fulani nitamani nijue na jinsi ya kuedit pamoja na kushoot video. Nikiwa naendelea na producer wangu nikafanya na nikajaribu kununua digital yangu, digital camera zile ndogo ambazo sasa hivi sizioni. Nikawa natumia zile na shoot clip tu mtaani, naenda nyumbani najifungia ghetto, naunganisha clip basi.
Oh, ni takriban miaka 12 upo kwenye tasnia ya director na producer.
Ya.
Sasa umesema tangu upo shule ya msingi, uliwezaje kufanya hivyo wakati ulikuwa mdogo sana? Uliwezaje kufanya hivyo?
Ujue Mungu kila mtu amemuumba na talanta yake. Kila mtu Mungu amemuumba na kipaji chake. Hata wewe kuna kitu labda hujawahi kukifanya, kuna kitu labda unatamani ukifanye lakini bado hujapata vitu fulani tu vya kuvifanya. Yaani ni kitu ambacho ni asili yako Mungu amekuumba nacho. Au labda kama hivyo wewe ni mtangazaji, kama hivyo ulivyo wewe ni mtangazaji, kuna yaani kuna kipawa fulani hivi. Kuna wengine wanakuwa na force ujue. Hata wanavyotangaza unajua kabisa pale hakuna kitu. Ila kama wewe nilivyokuona najua kabisa una kipawa ambacho Mungu amekujalia.
Sawa, tuachane na haya sasa. Hebu tuzungumzie issue ya udirector na uproducer kwa hapa Bongo kwa sasa hivi. Hii shughuli ikoje kulinganisha na kipindi cha nyuma, shughuli ya kuproduce na kudirect nyimbo?
Yaani tofauti kubwa sasa hivi, nadhani muziki ni ile ile, burudani ni zile zile. Ila tofauti kubwa ambazo naziona sasa hivi ni mabadiliko tu ya industry yenyewe. Unajua kuna muziki ambao ulikuwa unapigwa zamani, sasa hivi na sasa hivi tofauti kabisa. Mimi nasema muziki wa sasa hivi ni mzuri, lakini sasa mara nyingi zinakuwa ni kama kopi za zamani tunazirudia. Yaani kama kopi tu za zamani ambazo zinarudiwa. Na ukiangalia hata muziki wa zamani na sasa hivi vitu kibao vina tofauti, japo sio sana. Muziki wa sasa hivi upo kibiashara zaidi pamoja na burudani, ila muziki wa zamani ulikuwa kwa ajili ya kuelimisha zaidi kuliko kitu kingine.
Kwa hiyo na wewe ni mmoja wa waumini ambao wanasupport muziki wa zamani kuliko wa sasa.
Sio kweli. Na support miziki yote kwa sababu yote naipenda, ni miziki ambayo naifanya yote. Hata ukija kufanya mziki wa zamani kwenye studio yangu nakufanyia wa zamani. Hata kama ni sasa nakufanyia wa zamani.
Au sio? Sawa bwana, huyo ni Director Fadi. Sasa mpaka sasa hivi director, naweza nikasema ni ngoma ngapi ambazo tayari usha produce na ngoma ngapi ambazo tayari ushazi direct kama director?
Kwa hiyo hapo nianze ipi? Kuproduce nianze na kudirect.
Tuanze kwenye kuproduce.
Kuproduce nimeproduce ngoma kibao sana. Nimeproduce ngoma moja Kusa bado haijatoka, nimeproduce ngoma ya Godfan Swag, nimeproduce ngoma ya Dayo, nimeproduce ngoma kibao, zingine bado hazijatoka na kuna zingine zilibahatika kutoka ila hazikufanya vizuri sana.
Au sio?
Yeah.
Na ngoma ambazo umedirect?
Ngoma ambazo nimedirect, ngoma kubwa Express Tona, nimedirect ngoma jamaa Mjengoni, wanajiita Mjengoni Bendi, nimedirect ngoma Gas Fabulous, ni Mkongo aliimba pamoja na Kofi. Nimedirect ngoma nyingine, nimedirect ngoma nyingi J6. Ukiangalia YouTube naye J6 ni msanii mkubwa, yuko sana na kina Inos B. Wakina nani?
Oh, bwana umevuka hadi mipaka sasa.
Mipaka hii international, niko international sasa hivi ingawa bado hatuja. Tunaomba Mungu takuja kuwa safi zaidi.
Umetisha kinoma noma.
Yeah.
Kwenye ngoma zako zote ambazo umezifanya, kuna zile ngoma ambazo tunasema kwamba yes, hizi niliua, hizi yani nilipofanya hivi unaona kabisa yes, nilifanya kazi. Hebu tuanzie na ngoma ambazo umeproduce.
Zote mimi nimeua. Zote nimeua. Ila ile ya Kusa naamini ikitoka itakuwa noma sana.
Hiyo bado haijatoka.
Hiyo nategemea inawezekana akawa na, nimesikia kama mwenyewe niliona kwenye interview yake juzi akasema kuna ngoma mmoja ambayo anataka achie. Yeye mwenyewe anaamini kuwa niti. Nadhani kama itakuwa ni hiyo au sio. Ni mikono ambayo tumeshare maproducer wawili tofauti.
Sawa bwana. Director Fadi, sasa tuzungumzie pia issue ya changamoto ambazo mnakutana nazo ninyi kama madirector. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Hapo unazungumzia kama director lakini pia kama producer.
Yaani kwa changamoto mimi binafsi, changamoto ambazo napitia kwa msanii, kwa mwanamuziki yoyote anayekujaga kwangu mimi, akiniona mara ya kwanza lazima nichukulie poa. Anaona huyu dogo anaweza akanifanyia kazi yangu vizuri. Yaani ule uaminifu anakuwa kuamini. Hadi ukishamfanyia kazi ukimuonyesha sasa ndo anakuwa na ule uaminifu. Ila hivi kabla ya kazi anakuwa anakuchukulia poa ile. Unaweza ukamwambia kitu, mko location, unamwambia kitu hapo tufanye kitu fulani kitu fulani, akusikilize, anakuwa anaheshimu mawazo yake tu. Anakuwa anaheshimu mawazo yake. Inasababisha ujue mtu afanye kazi kwa wasiwasi. Director ndo mtu wa mwisho kwenye video. Director akikwambia labda ufanye kitu fulani au video iwe hivi iwe hivi iwe hivi, lazima mfanye vile ili video iwe kama anavyofikiria yeye kichwani kwake. Sio kama mimi nimekwambia ile video tukashutie pale, ile setup ya pale tuweke hivi tuweke hivi. Unaona kuja, hiyo sio poa, tuachane nayo tuweke hivi, utakuwa ushamharibu kwanza, ushamtoa kwenye saikolojia yake mwenyewe, ule mtengenezea unakuwa unamtengenezea kwako wewe, alafu kinafanyika kitu ambacho sio bora. Na kitu changamoto nyingine kwenye malipo. Malipo ujue wengi wanakuwa sijui nikwambie nini. Malipo kwa sisi madirector ambao bado hatujawa kama walivyo wenzetu wakina Nsikana, wakina Kenny, tunakuwa tunalipwa hela, yani bajeti ambazo tunazipata hatuwezi kufanya video zile kubwa sana zikaonekana na watu. Bajeti tunazopata ni ndogo kuliko fikra ambazo tunazo sisi wenyewe, yani kitu ambacho tunaweza kukitengeneza. Tunaweza kutengeneza vitu vikubwa na bajeti tulionayo ni ndogo. Sasa hicho kitu kinatufanya tuzidi kukaa pale pale ambapo tupo. Ila tunashukuru Mungu, tunasogea.
Sawa, huyo ni Director Fadi. Nikukumbusha kwamba hiki ni kijiwe cha burudani na leo tupo na kiwanda cha muziki hapa, tunapata madini mengi sana, namna ambavyo tunaweza kupata burudani bora, namna ambavyo wanatutengenezea ule muziki ambao tuna enjoy. Nikukumbushe tu kwamba kuna jambo la muhimu sana. Hivi ushawahi jiuliza kwamba ni wapi utaweza kupata samani bora za kuweza kupendezesha ofisi ama nyumba yako? Sasa jibu ni moja tu, ni Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Hawa ni wataalamu kutengeneza samani bora na nzuri za kuvutia kwa ajili ya kuweza kupendezesha ofisi na nyumba yako. Unaweza kujiuliza ni wapi ambapo unaweza kuwapata? Ni Mbezi Beach, Africana, Jogoo. Ukishuka tu kituo cha daladala pale utaweza kuona banda lao ambalo liko na thamani bora zaidi na ukaenjoy. Hawa unaweza pia kuwasiliana nao kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini ili kuweza kujipatia thamani bora zaidi. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tupo na mafuta ya Victoria Sunflower. Haya ni mafuta ambayo yako bora sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mapishi yako yako vyema sana, hata unavyokula basi unaenjoy. Lakini pia hawa nao unaweza kuwasiliana kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini. Yes, hawa wote wanatupa nguvu ya kuendeleza kijiwe cha burudani, wanatupa nguvu mimi na mwanangu Fadi hapa kuendelea kupiga story mbalimbali kuhusiana na tasnia ya muziki. Okay, sawa. Director Fadi, sasa tuzungumzie moments. Tunasema kuna zile moments ambazo ukizifanya unasema da, hii naweka kwenye kalenda yangu kwamba nitakuwa nakumbuka kwenye maisha. Ni moment gani ambayo ulifanya na ulienjoy kinoma noma mpaka leo? Kila ukikumbuka basi mwenyewe unaenjoy kufanya kazi yako ya producer ama director?
Moment ya kwanza ni ile ambayo nitakiwa nisafiri niende Dubai kwenda kushoot ile video ya madamu. Ya kwangu ilikuwa kama surprise fulani hivyo. Unajua ile bosi amekuja na kwambia kesho ujiandae, kesho kutwa tunasafiri unaenda Dubai. Yaani kile kitu unajua una feel happy fulani hivi, unakuwa na furaha fulani hivi, unajua naenda Dubai, naenda Dubai, unakuwa amini amini, kile kitu kilinifurahisha kwa kweli.
Imekuwa for the first time.
Ya, nilikuwa mara ya kwanza nimeenda, ingawa ile kazi nimeenda Dubai ndio ilikuwa labda ndio ilikuwa kama ndo malipo yenyewe. Kama ndo malipo yenyewe kwenda Dubai.
Kwa hiyo unasema ndio kwanza malipo, yaani inamaanisha nini?
Sikulipwa, nimefanya kazi sijalipwa. Si unajua, ujue asili ya wasanii wakubwa unaweza ukafanya nao kazi, lakini kwenye malipo wakubwa, malipo yao yanakuwa yanazingua sana.
Kwa kulipwa kabisa hata shilingi.
Sijalipwa, sijalipwa, yani sidanganyi, siwezi kudanganya. Sijalipwa ile nimeedit, nimefanya color grade, nafanya nini mwenyewe. Hadi nimemkabidhi kazi mtu. Kwa sababu bajeti zote za kula alikuwa amezisimamia wenyewe, location nini. Mimi nilichukuliwa tu nikashuti basi. Yani hata location sio kama mimi ndo nilidesign, hapana. Wao wenyewe ndo walichagua, mimi nimeshuti, nimeedit basi. Nimewapa kazi. Ila kitu ambacho kilinifurahisha nicho safari, kuhusu safari tu ya Dubai. Ndo kitu ambacho kimenifurahisha.
Mwamba alifurahia kwenda Dubai. So mchezo for the first time unaenda Dubai haikuwa rahisi, au sio?
Sio poa, sio poa kabisa.
Na moment ambayo ili kunyong'onyesha, hii umezungumzia kutolipwa. Moment ambayo ilikunyong'onyesha, yani mpaka ukatamani kuacha kudirect videos, eh? Ni ipi?
Moment ambayo unajua kuna siku moja nimeenda kushuti video, ilikuwa ni Msondongoma ile, Msondongoma. Tumekubaliana location tukutane saa 3. Mimi nimetangulia na crew yangu, tumeandaa setup zetu zote, tulikuwa tumeshaandaa setup zetu ya location ambayo tunashutia. Ila sasa wao hadi saa 3 hawajafika, saa 4 hawajafika. Wamekuja majira saa 7. Wamekuja saa 7 location. Kwa hiyo ilitakiwa tushuti, lakini sasa bado hatukupata nafasi ya kumalizia. Na siku ya pili tulivyosema, tulivyowaita waje wamalizie, walirudi wachache, yani walirudi ambao clip zao washa shoot na wengine ambao hawajashuti walikuwa hawajarudi. Ile kitu ilininyong'onyesha, yani ilini disturb sana. Kwa sababu kitu tulikuwa tumeshapanga kabisa kwamba video yetu tunashuti muda fulani, muda fulani. Na hiyo ndo asilimia kubwa ya wasanii wengi ambao unafanya nao kazi. Nadhani sio mimi tu peke yangu, hata madirector wengine, watu wanaenda nje na muda mliokubaliana. Wanachelewa kwenda location, inawezekana location imekubaliana muende saa ngapi, watu wanaenda muda mwingine tofauti. Hiyo kitu director inakuwaga na inamdisturb kwa kweli.
Sawa, pole sana bwana.
Ya.
Kuna tunasema kwamba kuna wakati unafanya kazi kuna mtu ambaye anakuwa anakuinfluence wewe. Yaani kila ukimuona anakuinfluence, wataalamu wanaita role model.
Ya.
Director Fadi, nataka kufahamu role model wako ni nani?
TG Omori.
Au sio?
TG Omori yule wa Nigeria kama mfuatilia.
Wa Nigeria.
Ya, TG yule jamaa nampenda sana, nampenda sana. Yaani clip shoti zake, angalia shoti zake, angalia video zake. Yaani nadhani kwa sasa hivi Afrika sasa hivi hakuna director kama yule season. Yaani kwangu mimi, lakini sio kwa wengine. Ila kwangu mimi labda kibongo bongo hapa, yes, ila kwa Kiafrika TG Omori ni director ambaye namkubali sana, namkubali sana nikiangalia kazi zake.
Sasa kwa hiyo hapa kibongo bongo hapa anakuvutia hapa kibongo bongo.
Kibongo bongo wengi wengi.
Okay,
Wengi wananivutia. Kenny.
Yaani unatamani kuwa kama yeye.
Samahani, labda yeye ndo atamani kuwa kama mimi. Kibongo bongo rafiki yangu, yani ni wapo wengi, kuna wakina Kenny, wakina Msafiri, wakina Jose, wote mabro, wote wanafanya vizuri sana, yani wanafanya vizuri.
Nani?
Wote sio wabaya, wanafanya vizuri tena vizuri tu. Ila sasa kwa level ambayo mtu ambaye ananishawishi mimi zaidi ndio huyo TJ Omori wa Nigeria basi.
Mimi bado nang'ang'ania hapa kibongo. Unajua umetaja wengi wengi. Mimi nataka kujua yule mmoja ambaye yani yule mmoja ambaye anakuvutia.
Yeah.
Choe wala usimfiche. Choe.
Oya. Madirekta wa Bongo nao wako vizuri sasa hivi. Wako vizuri. Kenny. Labda Kenny tuseme, Kenny.
Kama unakumbuka ndo mara ya kwanza wakati namwambia ataja alianza naye. Ndo huyu huyu nilitaka huyu.
Hapana. Oya, wote tu tuseme tu wote.
Lakini Kenny
Jose, Kenny, Jose, Anskana. Anskana naye yuko vizuri sana, Anskana. Wote wanafanya vizuri. Sema kila mtu ana style yake ujue. Kila mtu ana style yake na color grade zake ambazo anazifanya.
okay, tu umesema hiyo madirector kama madirector wa Bongo sasa hivi wako vizuri sana. Eti kwa nini bado wasanii wengi kwa sasa hivi bado hawaamini sana madirector wa Bongo mpaka wanafikia hatua kwenda nje? Unaizungumziaje hiyo?
Wasanii kwenda nje labda ni uamuzi tu wa msanii mwenyewe. Ila mimi naamini madirector hapa hapa Bongo wanaweza kufanya kitu kikubwa kuliko hata madirector wa nje. Inategemea tu na bajeti ya video na video mmeandaje basi. Yeah.
Sawa. Ni kitu gani ambacho pengine unataka kuwashauri? Najua kuna watazamaji wa Kijiwe cha Burudani, kuna wengine wakawa wamevutiwa na stori yako kuanza tangu darasa la 6 kuwa director au producer sio mchezo. Kitu gani ambacho pengine ungependa kuambia wale ambao sasa wanaibuka, madirector ambao wanaibuka, kitu gani ambacho pengine ungependa kuambia?
Kitu kikubwa kwamba wasikate tamaa, waamini kwamba ipo siku yao na wao watakuwa kama wengine ambao wanawashawishi wao kufanya kazi ambayo wanaifanya. Yaani wasikate tamaa, wajitume na wajaribu kufanya vitu ambavyo vinaendana na muda. Fanya kitu ambacho kinaendana na muda, basi Watanzania watakuwa wanakupokea vizuri. Mimi nafikiri mashabiki na watu na wasanii wa Tanzania ni waelewa sana, wanaelewa. Wanajua kizuri kipi, kibaya kipi. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri ndio unavyojibrand basi.
Sawa, sisi tunaelekea kuhitimisha hapa kwenye Kijiwe cha Burudani. Kuna maswali fulani hivi ya kichokozi. Hivi kitu gani ambacho hupendi kwa mashabiki wa Bongo Flava kwa hapa Tanzania?
Mashabiki wa Bongo Flava. Unajua mashabiki wa Bongo Flava wana mapenzi yale, sijui niseme mapenzi gani. Labda kama wewe unampenda Alikiba au mimi nampenda mfano tu Diamond. Utakuta hata Diamond afanye kitu kibovu, yeye bado, au Alikiba afanye kitu kibovu, yeye kwa kuwa amemchagua Diamond, yeye ni Diamond.
Design fulani kama wanakalili.
Kitu ambacho ni kitu ambacho kinakuwa hawajui kibaya kipi kizuri kipi. Wao wanaangalia upendo wao, nimemkubali mtu fulani, nimemkubali mtu fulani. Sio mbaya, sio mbaya kwa sababu mziki wa sasa hivi wenyewe ni makundi makundi. Ila kuna vitu mashabiki wanakuwa pia na matusi matusi. Mashabiki wana tabia ya matusi. Unajua unamshambulia mtu mtandaoni, labda Instagram wapi, unamtukana tu kwa maneno ya uongo uongo, labda alizushiwa na mtu mwenzie kitu fulani. We shabiki hujui kitu chochote, unaingia tu kwenye peji yake unaanza kumtusi na kwa nayo sipendage, yani sipendage.
Kutana nayo.
Kwangu mimi sijaona, ila naona kwa peji za wenzangu wengi sana.
Kwa hiyo inaweza kaja pia kwako. Sawa, Director Fadi, tuhitimishe na hili sasa. Edi, huyu jamaa kama unavyomuona hapa bwana, ametaradidi, amependeza, ameupiga mwingi hapa. Sijui ni nani kamvalisha, ni shemeji ama nani?
Oh, kanivesha mwanangu mmoja yuko pale Kinondoni Mkwajuni. Pia jamani muuzaji wa simu. Yeye mara nyingi ndo ananisupport sana. Huyo anaitwa Lamatiki. Ah, huyo Lamatiki mwanangu namkubali sana, ananisupport kwa vitu vingi sana.
Sawa, Ramatiki bwana, umetisha kinoma. Kuna uhusiano gani kati ya kodi na muziki?
Kodi na muziki.
Ya maana ulizopiga hapa so kinyonge.
Oya, ni brand, wanatengeneza brand. Uje unafanya yani mwili wako unatakiwa uweke sawa na kitu ambacho unakifanya. Kama wewe ni konda, vaa jezi ya konda. Kama wewe kama ni mwanamuziki kaa kimziki mziki. So wewe ni mwanamuziki unakaa kama padri au unakaa kama shehe, unakuwa sio. Jinsi unavyojiweka na unakuwa unajibrand hivyo hivyo.
Sawa bwana, hivi sisi hivi ndivyo tunavyohitimisha ndani ya kijiwe cha burudani na jamaa yangu hapa Director Fadi. Oya, nadhani umeweza kushuhudia mambo mengi na umejifunza mambo mengi sana, namna ambavyo muziki sasa unatengenezwa mpaka unakufikia wewe, unakuburudisha na unaenjoy. Eh bwana, kiwanda ndo hiki hapa bwana.
Mimi nategemea siku moja na wewe uje unitembelee pale studio uone kitu inatengenezwa vipi. Pamoja na hawa wafuatiliaji wa TV yetu, waone jinsi mziki unavyotengenezwa, beat inatengenezwa vipi, naanzaje, kila kitu. Natamani siku moja iwe hivi.
Haya yote au sio?
Yeah.
Siwaze bwana, haya yote ni ndani ya kijiwe cha burudani. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, ni kusihi tu kwamba wewe kitu cha kufanya tu ingia YouTube, andika Fahamu Zaidi Channel, subscribe, afu bonyeza kale kalama ka kengele ili kuruhusu kupata taarifa zote, kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa hapa Tanzania na hata nje. Eh bwana, sisi ndivyo tunavyohitimisha ndani ya kijiwe cha burudani. Ulikuwa nami Justin Kosan, nilikuwa na Director Fade hapa. Nikukumbushe tu kwamba tumepewa nguvu na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza furniture kali na za kijanja kwa ajili ya kuweza kupendezesha ofisi yako na nyumba yako. Lakini pia tumeweza kupewa nguvu hata unavyoona kwamba tunazungumza. Bwana, tumeshiba hapa, ni nguvu ya Victorious Sunflower Oil. Bwana, wametisha kinoma noma. Hawa ni wataalamu ambao wanatengeneza mafuta ya kuhakikisha kwamba chakula chako kinanoga, kinavutia hata kwa kukitazama kabla hujala. Jina langu ni Justin Costa, kwa sasa sina la ziada, nakwambia Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.